Lakini pia lazima uhakikishe kwamba kwenye nafsi yako, maana katika nafsi yako ndio kuna kuanga na hisia. Uhakikishe kwamba hisia zako zimekombolewa, na hisia zako haziwezi kukombolewa kama hujajua umuhimu wa matunda ya Roho Mtakatifu. Maandiko kwenye kitabu cha Wagalatia 5 nadhani 22 pale inasema tunda ya Roho ni upendo, utu wema, uvumilivu, amani, vitu vingi vimetajwa pale. Hisia zako za hasira utaweza kupigana nazo wakati ule matunda ya Roho Mtakatifu yanazalika ndani yako, ambao zile hasira umezipokea kutoka kwa ndoa ya kuzimu. Ukisoma ule mstari wa 19 kwenye kitabu cha Wagalatia 5:19 pale, maandiko yanaongelea kuhusiana na tabia za mwilini, yanaongelea kuhusiana na yale mambo ambayo yanatokana na mwili, uasherati, ulevi, nini, hasira, ufisadi, hizo vitu zote zimetajwa pale. Sasa ili ujiepushe kuzalisha mambo ya roho, kuwa na hisia mbaya ambazo zitakuwa ni za kuzimu, ambazo utakuwa umezirithi kutoka kwa ndoa ya kuzimu, lazima uhakikishe kwamba baada ya kuwa sasa unataka kukombolewa kutokana na ndoa ya kuzimu, uhakikishe kwamba hata hisia zako zimekombolewa. Kuna watu ambao kwa sababu walikuwa na ndoa ya kuzimu, leo hii wako na hasira ya kufa mtu. Ndio wamekuja wakaolewa ama kuoa mtu wa kawaida wa hapa duniani, lakini kwa sababu hisia zao hazikukombolewa kutokana na yale mambo ambayo uliyapokea kutoka kuzimu, kutoka kwa ndoa ya kuzimu, unaona kwamba huyu mtu atakuja kushindwa na ndoa kwa sababu ako na hasira ya kufa mtu. Huyu mtu ako na wivu ndani yake. Kumbe ule wivu aliupokea baada ya kuwa ameingia kwenye ndoa ya kuzimu, na alipokuja kuingia kwenye ndoa ya kawaida ya mwanadamu, hisia zake hazikukombolewa. Hapa hisia zako zitakombolewa wakati ule matunda ya Roho Mtakatifu yatazaliwa ndani yako. Sijui kama naeleweka. Hiyo ni hisia imekombolewa kutokana na nini? Ile kutokana na kile ambacho ulikipata kutoka kwa ndoa ya kuzimu. Lakini pia nimesema kuna kukombolewa kwa roho, nimeongelea kuhusiana na ukombozi wa roho, nikaongelea kuhusiana na ukombozi wa nafsi. Sasa mwili hapo hujakombolewa. Mwili mara nyingi unakamatangwa na mume ama mke wa kuzimu kwa sababu number one ya kujipamba kwa nje kuliko vile ambavyo utajipamba kwa ndani. Kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3, maandiko yanasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, ila sana kwa utu wa ndani. Wanawake wengi wanawekeza sana katika kujipamba kwa nje. Unaona kwamba mwanamke akibeba ile antibank ambao wanaibebanga, imejaa vitu za kujirebesha ambazo ni kama za 10,000 ama 1,000. Lakini huyu huyu mwanamke unaweza ukamuuliza, kanisani ulipoenda ulitoa sadaka pesa ngapi? Atakwambia nilitoa 50. Wakati ule kwenye kibeti chake amebeba vitu za kujirebesha za 1,000. Huyu mtu unaweza ukamuuliza unatumianga masaa mangapi ama dakika ngapi kujirebesha, na kuambia natumia dakika kama 10 kurebesha mwili wangu. Lakini ukimuuliza unatumianga dakika ngapi katika kuomba, anakuambia dakika 5 hata haziwezi kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inamaanisha kwamba huyu mtu amewekeza sana katika kujirembesha kwa nje. Na ndio maana malaika, maandiko kwenye kile kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko yanasema ya kwamba hao wana wa Mungu ambao ni malaika wakawaona binti za wanadamu hapa duniani wanapendeza. Kwa nini wanawake walionekana na malaika wanapendeza? Kwa sababu ya kujipamba kwa nje, kwa sababu ya kujirembesha kwa nje. Maandiko yanasema wakajitwalia, wakatwalia wale sasa ambao walikuwa wanapendeza, wale ambao walikuwa na sifa za kuwa wake wema. Wakachukua wanawake wakazini nao, wakazaliwa mchanganyiko wa mwanadamu na malaika, ambao sasa ni wale wana wa Anaki, wa Zamzumi, hiyo kabila ya akina Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ili sasa upate kuukomboa mwili wako kutokana na ndoa za kuzimu, hakikisha kwamba pamoja na kuwa unajirembesha kwa nje kama mwanamke ama mwanaume, maana kuna wanaume wale wamewekeza sana kwenda kujenga six pack kwenye mwili wao, wanawekeza sana katika kujirembesha ama kurembesha mwili wao.
Wale wanaume mara nyingi wanaweza kutamaniwa na malaika wa kuzimu. Wale malaika wa kuzimu wanakuja hapa duniani, wanachukua umbile ya mwanamke. Unaona kwamba ni mtu kabisa, binti ambaye anapendeza, kumbe amekuja ili sasa muingie naye kwenye mahusiano, kwa sababu kama mwanaume umewekeza sana kujirembesha kwa nje. Sisemi hiyo ni vibaya, sisemi yani kuwekeza kwenye mwili wako kuufanya kuwa sawa ni vibaya, lakini unapowekeza kurembesha mwili wako ni zaidi uwekeze katika kujirembesha kwa ndani. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 maandiko yanasema kwamba anasema kujipamba kwenu kusiwe tu kwa utu wa nje, ila sana sana kwa utu wa ndani. Uwe mtu muombaji sana, uwe mtu wa kusoma neno sana, uwe mtu wa kutoa sana kuliko vile ambavyo utawekeza kwenye mwili wako. Kumbuka kwamba huu mwili ambao unaona ni mavumbi, na kuna siku utarudi kwenye mavumbi, lakini roho yako sasa ndio unafaa uwekeze kwayo sana, kwa sababu roho yako ndio itaenda kuishi kwenye umilele. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye roho yako ikonde wakati ule ambapo unawekeza sana mwili wako uendelee kunona. Maandiko yasema ya kwamba muwekeze sana katika kujirembesha kwa ndani. Hapo sasa ukijirembesha kwa ndani sana, malaika wa kuzimu wakija ili kuingia nawe kwenye ndoa, kwenye mahusiano, watashindwa kwa sababu utakuwa uko na nguvu ya rohoni sana kuliko vile ambavyo umewekeza katika nje yako. Hapa ni ukombozi wa mwili sasa. Lakini pia ili kuukomboa mwili wako kutokana na ndoa ya kuzimu, lazima uhakikishe kwamba kwenye kile kitabu cha Ezekieli 16 na mstari wa 4, nadhani ni wa 4 pale, maandiko yanasema ya kwamba katika habari za kuzaliwa kwako kitofu chako hakikukatwa. Kuna watu ambao waliunganishwa na ndoa za kuzimu kwa sababu mama zao ama baba zao walikuwa kwenye ndoa za kuzimu. Kwa hivyo ikawa ile hisia, ule mwili, damu yako na kila kitu kinatamani tu ukuwe na mume ama mke wa kuzimu. Ni wale mabinti ama wanaume ambao wanapendanga kuwa hawapendangi yani ndoa za hapa duniani. Huyu mtu ukienda kumapproach umuoe ama muoane, apendi kabisa, lakini ako na mume wake ama mke wake wa ndotoni, ako na mume wake ama mume wake wa kuzimu, na alirithi kile kitu kutoka kwa wazazi wake katika habari za kuzaliwa kwake, kile kitabu cha Ezekieli 16 na mstari wa 4. Sasa huyu mtu lazima akishe kwamba ili akombolewe mwili wake, lazima ashike kitofu chake, ajitenganishe kutokana na ndoa za kuzimu ambazo amezirithi kutoka kwa damu yake. Labda kuna mtu katika damu yake alikuwa na ndoa za kuzimu, lazima ajitenganishe, atenganishe kitofu chake, ajitenganishe yeye mwenyewe kutokana na ndoa za kuzimu. Na hapo ndio sasa utaomba maombi, unamwambia Mungu, naomba rehema zako. Maana ukiona jambo kama lile linatokea kwenye maisha yako, ujue kwamba ni bila shaka kwa njia moja ama nyingine, nyinyi ndio mliruhusu shetani akapata nafasi. Kwenye kile kitabu cha, nataka tusome mstari mmoja hapa, kwenye kile kitabu cha Ibrania 4:16 maandiko yanasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema zake ambazo zitatusaidia wakati wa mahitaji. Ukiona kwamba umeingia kwenye ndoa ya kuzimu na labda huko unapenda kuwa hivyo, ujue kwamba kwa njia moja ama nyingine, aidha kwa wazazi, kupitia kwa damu, kupitia kwako wewe mwenyewe umealau ndoa ya kuzimu ikumiliki. Na hapa ndio unafaa uombe rehema za Bwana, umwambie Yesu mwana wa Daudi, naomba ukapate kunirehemu, na ni bila shaka Yesu atakurehemu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Because sasa ninaongea hivyo kwa sababu watu wengi ambao leo hii wako kwenye ndoa za kuzimu, either wao ama wazazi wao kwa njia moja ama nyingine walimkaribisha shetani. Maana mara nyingi shetani kama hajakaribishwa akuangi na nguvu sana, lakini akiwa amekaribishwa na mtu anakuanga na kishiko, anakuanga ako na authority ya kumtesa yule mtu. Kwa hivyo unafaa uombe rehema kwa Bwana ili Mungu akukomboe, maana Mungu ni Mungu wa rehema.
Barikiwa sana, nataka tuungane kwenye sehemu ambayo inafuata nifundishe na.